Hizo ndo zile pale?
Zile pale.
Ah.
Kwa mbegu ya kitunguu inabidi upande kitunguu kama kitunguu. Kwa hiyo ukipanda baadaye kinakuja kutengeneza kama baruti.
Aha. Ngoja tuelezee basi. Yaani kitunguu?
Ili upate mbegu ya kitunguu, unachukua kile kitunguu kile, sasa hivi vidogo vidogo, hatutumii lengo la kutumia vidogo vidogo kwa sababu vile vikubwa vinatumika kwa ajili ya mboga sokoni.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo unachukua hivi vidogo unapanda kipindi kama hichi cha mwezi wa 6. Lengo la kufanya kupanda mwezi wa 6 ili kitunguu kiweze kutoa mbegu juu, anaita baruti, lazima kipigwe baridi. Ile baridi tunaita boting. Kwa hiyo ikifanya boti mwisho siku inatoa hizi mbegu. Zile mbegu tunazikusanya mwezi wa kwanza mwanzoni mwanzoni tunakuja kumwaga shambani, tunakuja kuota, tunapata vitunguu ambavyo vinauzwa mwezi wa 5 na mwezi wa 6 kwenye pale soko la Mashagala au mnada wa Mashagala. Ndio jinsi kilimo cha kitunguu.
Sawa.
Sasa.
Haya ndiyo maji ambayo ameweza kuyazungumza ndugu yangu.
Kama hivi anakimbia.
Yapo karibu kweli kweli. Mua miwa hii hapa. Baada ya hapo tutakula miwa. Mimi na rafiki yangu tutakula miwa.
Mzee.
Kaka, habari? Safi, shikamo. Hapo unafanya nini? Ndo vya mbegu.
Ndio vitunguu vya mbegu. Kwa anapanda hapa baadaye kufanya inakuja kupasuka. Hivi hapa inakuja kutoka. Umeona kama hivi? Walipanda hivi.
Ndo kama hivyo. Ah.
Sio anapanda hivyo.
Mtazamaji wa Chamber Talkshow, angalia, angalia anavyofanya. Lakini ndio ile. Kweli maisha na tofauti kweli kweli. Yaani hivi inavyofanya hivi. Hivi hapa hivi. Ndio vile kule. Ah.
Wewe unapulizia mmea. Usi nzuri shikamoo.
Shikamo.
Wewe unapopulizia mmea yeye kapumzika kwenye udongo. Usiku anakuja anakuta mmea ushapuliziwa yeye anakula. Kwa hiyo ili uweze kupua hivi pulizia saa ngapi? Kwa
Kwenye saa 4 asubuhi.
sasa hiyo saa 4 inakuwa yaani saa 4 haifanyi vizuri, inabidi upulizie jioni mzee wangu. Yaani upulizia kwanza saa 12, saa 12, yeye anakuja mmea kwa anakuta mmea dawa ipo anakula. Umeona? Yaani huyu hapo ndo tunamwangamiza hapa. Hii inaitwa mahanjo.
Mahazo.
Mahanjo. Haya yanatumika kwa ajili ya mlenda. Mahanjo.
Si maboga.
Mabaso maboga ni jamii ya maboga inaitwa mahanjo.
Wewe aso maboga.
Sio maboga.
Eh?
Boga mimi ninakuaga moja linatembea hivi. Haya yanatawanyika. Mahanjo. Kwa ni kwa ajili ya mlenda. Kwa hiyo ukachanganya na bamia nini? Umeona hii kapanda hii hapa bamia sasa hii.
Mhm.
Hii yenyewe ni bamia. Yaani hapo ukimuuliza bamia ni siku ngapi? Mimi nimekuja ndani ya wiki 2 nyuma. Yaani haina hata mwezi mmoja ulikopo mnadani.
Ah.
Kwa hiyo yani hiyo ni kama sehemu moja ambayo inaonyesha kwamba ulikopo mnadani. Kwa mnadani kitu kinachouzika sana kwa Ilongero ni miwa, hata Mtingo ni miwa. Kwa sababu lengo namba moja nakwambia miwa bei rahisi, maki ni 500. Pia mua unabebeka. Kwa sababu unaweza ukabeba ukaenda nao nyumbani, lakini maandazi kubeba sio rahisi. Pia ndio hivyo. Kwa hiyo miwa inakuwa ni salama. Hawaoji. Kwa hiyo sasa ndio utajua kile unachofundishwaga kipo kichwani au hakipo. Kwa anakuoji kile. Hata baadaye kinaruka leo jioni amini?
Muda huu tunaenda kula miwa. Safari kwenda. Kinaruka leo jioni, yani leo leo.
Kinaruka.
Yani leo leo, yani katika vipindi ambavyo
Kimaliza kama hivi. Kwa hapa ni mbegu tunajipatia hapa shambani. Kwa hiyo ndio inaenda kupandwa hivi. Pandwa tunapata mua.
hiyo ambayo inaikata.
Kwa hiyo sisi hatuhangaiki kwenda kutafuta mbegu nyingine.
Mtazamaji wa Chamber Talkshow, tunaenda kula miwa mimi na ndugu yangu Julius. Tumefika kwa
Mordekai.
Elias. Yeye anatupa eti kampa kisu bwana Julius akate mua. Sasa na wewe huyu mua sana unajua yeye mwenyewe.
Mua unakata mwenyewe, maana unakula wewe hali.
Mimi mua ananikatia yeye uliokuwa mzuri.
Hawa vipi waangalia?
Wewe vipi? Haya, tumefika hapa. Seg. Hii haisemi sijaingiaga huko. Kumbe inakuwa hivi.
Kwa hapa unaangalia unaokufaa wewe. Mordekai. Mordekai. Ile nyekundu ni mitamu eh. Nyekundu na ipi mitamu sana?
Mtamu.
Nyekundu. Muona lazima uulize.
Sasa huyu miwa yenyewe haijui, mimi wangu anikatia wewe. Huyu namuona kabisa huyu kuchamba kwingi anatoka na mavi huyu. Haya, anakata mua hapo.
Imekuwa nguo.
Kinachofuata, kifuatacho ITV kula. Kuutumia. Ehe, na kashaukata.
Kinachofuata ITV hapo kuula tu. Ndugu yangu huyo wa damu kabisa. Kutoka Mvae, Mvae?
Mvae.
Kutoka Mvae. Ah! Hiyo ndio miwa. Kisikia miwa ndio huku.
Kama mnavyoona mwamba wa Lusaka.
Mtazamaji wa Chamber Talkshow, tumetoka kwa ndugu yangu Elias, na huu unauona ni mua. Huu unauona ni mua ambapo Julius amenipeleka hapa, na katika kipindi kule tukifika tunautafuna. Ah, nimeumisi kweli kweli. Basi twende kwenye gari tukawahoji ndugu zangu, lakini kameramani wangu ni Julius, yeye ndio ambaye anafanya mpango mzima. Huku ni Mvae. Huku ni Mvae, basi mambo mengine yanaenda sawa sawa. Sawa, shukrani sana ndugu yangu. Leo saa 1.
Sawa.
Sawa, leo saa 1 kipindi kinaruka kwa matangazo. Mmezungumza vizuri sana wote. Inshallah nimefurahi kweli. Ndugu yangu kidogo alikuwa na hofu hapa, lakini baada ya kuingia mle tumefanya vitu vimeenda vizuri. Kaka pale na wengine wote. Saa 1 kamili usiku 90.1. Lakini pia kuna namba ya kubipu. Hiyo namba ukibipu, baada ya kubipu utapigiwa. Kama una swali lolote la kilimo, umeona viuatilifu kule kidogo wadudu wamekuwa wengi, maana hao maafisa kilimo wakati mwingine wanazidiwa. Ukipiga ukibipu wale kule unaweza kutuma swali lako, kwa maana ya kuzungumza pale swali lako, na swali lako tukilipata tunalichukua tunawapelekea hawa maafisa kilimo wanalijibu kwa pamoja. Na redio kama mnavyojua kwamba hii standard inasikika mikoa minne na sasa hivi tunaenda Mwanza, Shinyanga, Manyara. Kwa hiyo baadaye nyie Manyara, Shinyanga, maeneo ya Dodoma, Singida yenyewe, Tabora, mtakuwa mnasikika. Mbeya kidogo mtakuwa mnasikika hizi sauti ambazo. Kwa hiyo kama una swali lako, hiyo namba nitawapeni na beep. Baada ya kubipu utakuwa unapigiwa kwa ajili ya maswali ama kuweza kuchangia mada kwa wiki husika, wewe tu ambavyo unataka. Kikubwa ni hicho tu, niwashukuru, lakini pia nimshukuru ndugu yangu Julius kwa upendo wake, sababu itakiwa huku nije mwenyewe, sasa sijui ningerudije, sioni boda boda, sioni chochote. Lakini pia nimshukuru Bwana Mohamed kanipa mua huu nakula.